Na usitegemee kitu chochote kwenye maisha yako kikusaidie, ila jina la Yesu ndio litakalokusaidia. Amen. Nilikuwa nasoma habari ya Yona. Huyu Yona mtu wa Mungu huyu, Mungu alimfanyia mchezo. Nataka na leo Mungu akufanyie mchezo. Mungu anafanyaga michezo kwa watoto wake ili apime kama wana imani ya kumwamini yeye au kumjaribu yeye. Tunamjaribu Mungu kwa imani, hatumjaribu Mungu kwa jambo lolote, kwa imani. Sasa kwa nini tunaomba kupitia jina la Yesu? Tuone Yona, Mungu alimfanyiaje mchezo. Nataka na wewe Mungu akufanyie mchezo. Kama kuna kitu unachokitegemea au unachokitumainia badala ya jina la Yesu. Zimebaki siku chache tumalize mwaka. Sawa sawa. Leo tarehe 24. Zimebaki siku 7. 7. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Siku ngapi? 7. Sasa tutaona ni nani ambaye analitumainia jina la Yesu na kuomba kupitia jina la Yesu, huyo ndiye atakayepasi huu mtihani ambao umebakiza siku 7, namba 7 za ukamilifu. Haleluya. Tutaomba kupitia jina la nani? Sasa tuone Mungu alifanya nini kwa Yona. Tuone. Ngoja kwanza niweke simu yangu hapa nirekodi hapa. Kuna mfano ambao Mungu aliweza kuonyesha jinsi gani hata nabii Yona hakuweza kufanya au kujua. Tunaomba kupitia jina la Yesu bila kutegemea kitu kingine. Yona ametumwa na Mungu, lakini Mungu akataka kupima imani yake. Yona anategemea kitu gani au anatumaini nini? Siku moja Mungu aliweza kuotesha mti mkubwa kwa siku moja. Yaani usiku moja uliota ukawa na kivuli siku moja. Alafu akamwambia Yona, kaa chini ya huo mti ukukinge kivuli, uwe kivuli chako. Na kwa nabii Yona aliona sasa faraja kwa sababu amepata kivuli. Huyu ni mtu ambaye amekaa kwenye tumbo la nyangumi siku 3 mpaka kuzimu, mpaka vilindini, yani ameonja mauti. Lakini sasa amepata nafuu ya kurejeshiwa uhai, kurudi kwenye nchi kavu. Sasa hana mahala pa kujihifadhi, ndio ikawa nyumba yake iliyojengwa kwa muda wa usiku mmoja. Na hakuna mwanadamu anayeweza kuumba kitu cha namna hiyo kikaota siku moja, akapanda mti ukaota siku moja. Miti mingi tunayoiona hapa ina miaka 100, miaka 60, miaka 50. Umeona, inaweza ikatoa kivuli. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyehusika kupanda mti huo wa mtango, unaitwa mti wa mtango. Na Mungu huyo huyo baada ya kumuona Yona amekaa ameridhika na maisha anayoyaishi kwa wakati ule ambao ametoka kwenye tumbo la nyangumi, hajaenda kutangaza mbio ya kufunga na kuomba ili watu watubu wamrudie Mungu. Yeye amepumzika kwenye ule mtango, akajua sasa naenda kula maisha ya raha, kivuli cha namna hii. Mungu huyo huyo aliyepanda ule mtango kwa usiku mmoja akatuma buu. Buu ni kama kiwavi kikubwa tu, si mnayajua yale maviwavi yenye miba yale, yakaula shina ile. Wakati amelala anajigeuza, anajua sasa amefika, ukakauka usiku mmoja tu. Uliota kwa usiku mmoja, Ukakauka kwa usiku. Tusome kitabu cha Yona sura ya 4 mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, maana yake aliupanda, akaufanya ukue juu ya Yona, huyu ambaye alikuwa hana kitu kingine ambacho angetegemea kimfunike, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya aliyokuwa nayo. Ametoka kwenye tumbo la nyangumi, kapona kifo. Sasa Mungu ameotesha mtango kwa usiku mmoja ili kumuhifadhi. Basi Yona akafurahia sana kwa sababu ya ule mtango. Kama wewe unavyofurahia mafanikio yako, ni sawasawa na mti wa mtango aliootesha Mungu, alioufanya Mungu. Mstari wa 7. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu. Buu ni kama kile kiwavi nilivyoambia, nalo likautafuna ule mtango. Sasa usiniulize kwa nini Mungu alitayarisha buu. Mungu ameupanda ule mtango uwe kivuli kwa sababu ya kumwokoa na hali mbaya, na pale pale akaandaa buu la kuukausha. Ule mtango ukakatika baada ya buu kuutafuna. Ule mstari wa 10, Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao haukuufanyia kazi. Wengi hapa tumepoteza vitu vingi, si ni kweli? Tumeibiwa, tumetapeliwa, tumepoteza ndugu zetu wazuri kabisa. Wengine nyumba zilishaezuliwa, zilishaanguka. Sasa Mungu anamwambia, wewe Yona, unaanza kuhurumia mtango huu ambao umekauka kwa siku moja, kwa sababu ukuupanda wewe, ukuufanyia kazi, wala hukuuotesha. Uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Nakupa mfano wa pili. Nataka nikupe mifano miwili kabla hatujaenda kujua kwa nini tunaombea kupitia jina la Yesu bila kutegemea kitu kingine. Yaani kama kuna kitu kingine unachokitegemea kwenye maisha yako, kuanzia leo uondoe hiyo imani. Usimtegemee Mwenyezi, usimtegemee madhabahu ya ukombozi na urejesho, usitegemee CGRA, usitegemee kitu chochote. Wewe tegemea jina la nani? Nakupa mfano wa pili. Na yote haya nitatembea nayo ili uone kitu gani ambacho kwenye siku 7 zilizosalia, na nitatamka kinabii, siku 7 zilizobakia. Siku ngapi? Kama kuna kitu unachokitegemea wewe, pengine unategemea pesa yako kwamba itakulinda ili ule Krismasi, ili ule mwaka mpya. Aha. Twende tukasome kitabu fulani hapa. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 49. Huu mfano wa pili unamuhusu Mfalme Ahab aliyekuwa na magari bora yenye kasi ya ajabu mno, lakini gari lake halikuweza kufua dafu mbele ya nabii Eliya. Eliya alimwambia kuna mvua inaenda kunyesha. Huyu mfalme alikuwa hajui kama mvua itanyesha, kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha kiangazi miaka 3.5. Akatuma mfasi wake au mwanafunzi wake akamwambia, nenda kamwambie mfalme apande gari Maana atatota au ataloana kama leo ambavyo mmenyeshewa na mvua. Wakati Eliya akiwa kwenye kilima cha Karmeli anatoa unabii wa mvua inayokwenda kunyesha, mfalme alikuwa mahali anasubiria muujiza tu utokee. Akamwambia, panda gari lako, nenda nyumbani kwako, kale, unywe, ulale, upumzike, mvua inaenda kunyesha. Sikiliza, kama mnavyojua magari kama ya viongozi, mnaona yanavyokimbiaga, au gari langu hili. Sasa mtu wa Mungu aliye na Roho Mtakatifu anaweza kufika Bukoba, sio mchawi, ni uwezo wa Mungu ulioko ndani ya mtu wa Mungu. Anaweza akafika Bukoba kabla gari halijafika Bukoba. Ndio maana mwaka kesho unaitwa mwaka wa kutiwa nguvu mpya. Hizi nguvu ukiwa nazo, kuna mambo makubwa utaenda kufanya. Mambo makubwa unaenda kufanya. Na hapa tunaishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita roho yangu haitakuwa na furaha naye. Mungu anapendezwa na watu ambao wanaishi kwa imani, wanatembea katika imani, hawana mashaka yoyote na Mungu. Na leo sisi tutaomba kupitia jina la Yesu bila kutegemea kitu kingine. Leo kuna watumishi wengi wa Mungu wanawakosesha watu, wanasema omba kwa jina la Mungu wa Isaka, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Hayupo, alikuwepo wakati ule. Leo tunaomba kupitia jina la na tukiomba sawasawa na mapenzi yake, twajua hakika tusikie, kwa sababu tunazo haja tulizomuomba. Kwa hivyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, jioni ya leo utakapoomba kupitia jina la Yesu, utaanza kusafiri umbali mrefu bila kuchoka. Utaanza kwenda kwa miguu bila kuzimia, hata kama kitakuja kizunguzungu, hata kama litakuja dhoruba, hata kama utakuja upepo, kwa sababu una imani katika mwana wa Mungu aliye hai. Utafika kule unakotarajia kufika, utafika. Utafanya kile ambacho unatarajia kufanya, kitakamilika. Mungu atakupa watu usiowajua, usiowategemea. Mungu atakupa kazi usioijua, usioitegemea. Haleluya! Kwa tutaomba leo Mungu aanze kutenda. Huu mfano wa kwanza unaonyesha kabisa Yona alisahau, na wako watu hapo wameshasahau. Nataka usisahau juu ya jina la Yesu. Usisahau jina la nani? Ehe. Huu mfano wa pili unaonyesha jinsi mtu wa Mungu anayemtegemea Mungu, aliye na Roho wa Mungu ndani yake, anaweza kufanya vitu vya ajabu. Nataka wewe uanze kufanya vitu vya ajabu. Watu wakushangae. Watu wafanyeje? Wakushangae. Sikiliza ule mstari wa 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa ngumi wa mkono wa mtu. Alikuwa anatumwa mfanyakazi wake ili aangalie nini kitakachotokea baharini. Maana kule kwenye nchi ya wenzetu walikuwa wanaangalia kwenye mawio. Mawio ni mahali ambapo jua linapo kuchwa. Sawa sawa. Kwa hiyo akawa anaangalia, anaenda. Mara ya saba akaleta taarifa kwa nabii Eliya, nilichokiona kuna kawingu kadogo kama mkono wa mtu baharini. Sasa angalia, wingu linaonekana kama mkono wa nani? Sikiliza sasa. Akamwambia, nenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Mstari wa 45. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu ya upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda gari akaenda zake Yezreeli. Mstari wa Na 6. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Na tunamuona aliyetangulia kufika Yezreeli alikuwa ni Eliya, sio mfalme na magari yake aliyekuwa anakimbizwa na farasi. Kitu gani hapa? Kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uvijue. Yawezekana uone kitu leo, uone nini? Chochote uone. Na Mungu, ngoja niwaambie, Mungu ametuleta hapa lililokuwa shimo ambako hakukuwepo na kitu. Najua watu wengi hawajajifunza hiki tunachokifanya au kinachofanyika, hawajajifunza kabisa na hawaelewi kinachoendelea kufanyika. Unaweza ukawa huna kitu chochote nyumbani kwako, una mkate, una mafuta, una chumvi, una pesa. Huyu anamwambia ninachokiona ni kitu kidogo sana, kama mkono wa nini wa mtu. Nataka nikuambie, pengine huoni kitu chochote kwenye maisha yako sasa, huoni chochote wala hata dalili huoni, lakini inaenda kunyesha mvua nyingi sana, nyingi sana. Pengine inaweza ikakuzuia, lakini inahitaji Mungu akupe nguvu na miguu kama ya kurungu uwahi kufika kabla mvua ile haijanyesha. Ingawa ni ya baraka kwenye maisha yako, lakini kuna ujumbe wako kupitia hicho kitu kidogo ambacho hakionekani cha thamani kwenye maisha yako. Haleluya. Pili, wewe kama mtu wa Mungu unaweza ukawapita wafalme na wenye nguvu na wenye mamlaka, ukafika kule unakotakiwa kufika, hata kama watajitahidi kukuzuia, hata kama wao watakuwa na vyombo vikubwa, lakini wewe una uwezo wa kufika kabla ya wao kufika. Haleluya. Sasa angalia mifano miwili, nikupe na mfano wa tatu. Nikupe mfano wa tatu. Uko tayari? Tukisoma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 31 kuanzia hapo, tunaona Bwana Yesu alivyoweza kuwatokea watu waliokuwa wanasafiri au wanatembea njiani wakati yeye alipofufuka. Na watu hawa wao wamemtangulia, lakini aliwapita kwa kasi, na walikuwa wanajadiliana juu ya habari za Yesu aliyeuawa kule Yerusalemu, akazikwa. Na ule mwendo ambao Yesu alikuwa nao ulikuwa sio wa kawaida. Na alipowafikia na kuanza kuzungumza nao, akakaa kwao, hawakumtambua. Waliona ni mtu wa kawaida, tumekutana naye njiani, tunapiga soga, habari zilizotokea. Kumbe alikuwa ni Yesu yuko katikati yao, hawakumtambua. Pengine na wewe Yesu yuko hapo, hujamtambua. Umesali hapa muda mrefu, umesoma kifusi, umetoa sadaka, hujajua kama Yesu yuko katikati yako. Inawezekana uko hapa lakini hujui kama Yesu yuko hapa. Sikiliza. Tunaona kule kwa wenzetu mgeni alikuwa anaandaliwa mkate. Walipomletea mkate, yeye aliuchukua ule mkate akaumega. Alipomega ule mkate, wakafumbuliwa macho yao, wakajua kwamba waliye naye sio wa kawaida, ni Yesu yuko katikati yao. Wametembea njia nzima hawakumjua, lakini walipokaa wakamwandalia mkate, alipoushika ule mkate, alipouvunja tu ule mkate, kumbe ni huyu Yesu. Kumbe tumetembea na mtu wa thamani sana. Inawezekana hujajua thamani iliyoko ndani ya hili jina la Yesu. Hujajua. Unaombaga kwa jina la Yesu, unalia, unapiga makelele, na wakati mwingine unagaragara, Sisi huko zamani huwezi kuomba ukiwa umesimama, lazima upige magoti. Tupige magoti. Eti Yesu ndiye atuangalie. Sikiliza. Walipomtambua Yesu akatoweka. Kwa nini Yesu alitoweka? Kwa sababu wale walikuwa sio wanafunzi wake, walikuwa ni watu wa kawaida, na hakutaka kujidhihirisha kwao. Nataka leo Yesu aanze kujidhihirisha kwako. Utakapokuwa nyumbani kwako, njiani, barabarani, kwenye shughuli zako za kazi, Yesu aendelee kujidhihirisha kwako. Hizi siku saba ziwe siku za kushangaza, kama mwaka unavyosema mwaka wa kushangaza. Kuna mambo Mungu anaenda kufanya ya kushangaza, kama alivyowashangaza hawa wageni ambao walitembea naye njia nzima, wanamuongelea yeye bila kumtambua mpaka alipomega mkate. Sikiliza. Walipomtambua Yesu akatoweka katikati yao. Na walipoondoka kwenda Yerusalemu, wakati wanajadiliana jinsi alivyowatokea, na wanafunzi pia kule Yerusalemu akawatokea na wao bila kujua. Maana yake walikuwa wanahuzunika, wako ndani wamejificha, wakiogopa aibu, kwa sababu huyo aliyetembea naye akiwalisha, akiwalipia mpaka kodi, hayupo sasa. Aliyewalinda hayupo sasa. Wakasema Wayahudi watatuzomea sana, tulikuwa tunamtegemea huyu Yesu, sasa leo kafa mwalimu wetu, hatuna mlinzi tena, hatuna rabi tena ambaye anatufundisha. Sikiliza. Kwa hivyo Yesu akawatokea wanafunzi wake katikati yao, kama hivi tulivyo. Ushangae sasa hivi Yesu anajitokeza hapa katikati yetu, na tupo hapa sasa tunasubiri kupiga fire. Yesu atawaambia leo hakuna fire, najitokeza mzima mzima. Ajitokeze mzima mzima, aanze kujibu matatizo ya kila mtu hapa. Siku hiyo nafikiri mtatembea kwa vichwa. Sema ukweli, mtatembea kwa vichwa hapa. Jamani. Wanafunzi wa Yesu sasa, sikiliza. Hawa wanafunzi wa Yesu baada ya kuwatokea wakastaajabu sana. Huyu mtu sasa amezikwa, sasa ametokeaje? Hebu ngoja nikuulize sasa hivi leo ukaja humu kanisani ukamuona ndugu yako uliyemzika siku tatu zilizopita, alafu akakaa katikati yako, si utaanza kuwa kichaa? Utakimbiaje kwenda chooni na njia ya kutoka hapa? Utarudi humu? Utarudi? Tuseme ule ukweli, utarudi humu? Kakutokea anakuja, nani wewe amini, umekuja tena hapo umenifuata. Sasa hao walistajabia jinsi ambavyo Yesu aliwatokea. Kwa nini walistaajabu? Yesu alipoona wanaogopa akawaambia msiogope. Na ninyi mnaambiwa Yesu yuko hapa, msiogope. Maana siku zimebaki chache za mwaka wa kushangaza na mwaka wa kustajabisha. Kabla hujaisha, Yesu anakuambia usifanyeje? Usiogope. Yona ameambiwa usihurumie mtango ambao hukufanyia kazi. Huyu aliambiwa awai kabla mvua haijamnyeshea, kwa sababu kulionekana muujiza mdogo kama mkono wa mtu. Kuna mambo matatu yanaenda kukutokea kwenye maisha yako. Jiandae mwana wa Mungu, kuna mambo makubwa yanaenda kutokea. Ninapokuambia mambo makubwa yanaenda kutokea, baraka zinaweza zikaja kama mkondo wa maji. Ukikutwa kwenye mkondo wa maji hujakaa vizuri, umeshikilia kitu cha muhimu sana, hizo baraka zinaweza zikakutoa barabarani. Hizo baraka zinaweza zikakutoa. Sijui kama mnaelewa ninachoongea hapa. Hapa mimi naongea kinabii na nimemaliza hivyo. Kama Tusome. Baada ya kustajabia muujiza wa kutokewa na Yesu aliyekufa akazikwa, akawaambia msiogope. Nini kilichofanyika? Yakafumbuliwa macho yao. Alipoambia msifanyeje? Macho yao ina maana kwamba yalikuwa yamefumbwa, wanalia, wana machozi, wamejaa huzuni kwa ajili ya yale yaliyotokea Yerusalemu, kwa sababu Mwokozi wao amezikwa. Amezikwa na hawana ushahidi kama atafufuka, ingawa aliwaambia watalibomoa hekalu hili, siku tatu nitalijenga. Na alishawaandaa kisaikolojia kwamba nikifa msiogope, nitakuja, nitafufuka. Sasa sikiliza ule mstari wa 31. Yakafumbuliwa macho yao. Kwa nini yalifumbuliwa macho yao? Wakamtambua. Baada ya kufumbuliwa macho yao, kisha akatoweka mbele yao. Katoweka kwa wale watu watatu waliokuwa wanaenda Emau. Kawatokea wanafunzi wake, alafu na wao akawaambia msiogope. Wakafumbuliwa macho, alafu akatoweka katikati yao. Huyo Yesu anashangaza eti. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? 33. Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao. Hawa ni wale ambao watu watatu walikuwa wanasafiri kwenda Emau. Yesu amewaingia ndani ya mioyo yao, wakashangaa, wakastajabia, akawaambia msiogope, akawatokea, akawaondokea, akatoweka. Na baada ya kwenda kukutana na wanafunzi wake, tukio lile lile liliwatokea wale na wao akawatokea. Mstari wa 34 wakasema, Bwana amefufuka kweli kweli. Maana wasingeweza kuwa na ushuhuda juu ya ufufuo wa Yesu. Naye amemtokea Simoni. Nao waliwapasha habari mambo yale ya njiani, jinsi walivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Yesu anasema mimi ndimi mkate wa uzima. Kwa hiyo ule mkate baada ya kuumega wakafumbuliwa macho, wakaanza kujua kwamba Yesu ndiye aliyekufa akafufuka. Pengine wewe matatizo yako hujajua suluhisho lako litakuwaje. Litegemea jina la Yesu katika kila hitaji tulilonalo, kuna mambo ya kushangaza yanaenda kutokea. Mambo ya kushangaza yanaenda kufanyaje? Kutokea. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe. Sile ya amani wanaotuambiaga kwa wamevaa majoo. Amani iwe kwenu, nendeni na amani. Watu wana matatizo, wengine wana madeni, wengine ndoa zimevunjika, wengine wanahitaji watoto, wengine wana makaswende hapa na gonoria zimejaa hapo. Unawaambia nendeni na amani, tumshukuru Mungu na matatizo yetu. Yesu akimaanisha amani iwe juu yako. Nataka nikwambie amani itakuwa juu yako. Anasema hivi, hata sasa hamjaomba. Anasema hata sasa hamjaomba ili furaha yenu iwe timilifu. Unajua Mungu akikupa furaha timilifu, amani yake itakaa juu yako. Haijalishi unadaiwa nini na nani, unadaiwa kitu gani. Haijalishi unaumwa nini, ili mradi yuko Yesu.
Aliyechukua udhaifu wako. Inawezekana wewe una mambo mengi, una shida nyingi kwenye maisha yako, hujajua mwenye kubeba shida zako. Amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Uko tayari kupata pumziko kabla ya siku hizi 7 hazijaisha? Haleluya. Sikiliza mstari wa 37. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Nimewapa mfano hapa. Yesu akiwatokea hapa, hamtaamini, mtasema ni malaika. Si mnaweza mkasema ni malaika huyu? Nimetoa mfano ndugu yako aliyekufa siku 3 umemzika huko hapa leo, ukamuona huko kwenye ibada, utasemaje? Mzimu. Si mnasema mzimu wake? Na hao walidhani ni mzimu wa Yesu. Hakuwa mzimu, alikuwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwanamume mkamilifu aliyemaliza kazi ya ukombozi wako. Sikiliza. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, wewe ukishaitwa mtu wa Mungu lazima uwe na kasi ya ajabu kuliko 4G. Haya, wengine ambao hawana simu za 4G, 5G hawajaelewa maana yake nini. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo wewe utavifanya vitafanyika kwa muda wa siku 7. Siku ngapi? Siku ngapi? Vitu vikubwa vitafanyika kwa muda wa siku. Ehe. Kuna vitu vinaenda kufanyika kuliko kasi ya 4G. Pengine pale nyumbani kwako kulikuwa hakueleweki. Kuna mambo yako yalikuwa hayaeleweki, unatafuta suluhisho, umeomba hapa, umetoa na nadhiri, lakini huoni kitu, kama yule mtu ambaye alikuwa haoni kitu mpaka mara ya 7 alipoona ngumi kama mkono wa mtu, lile wingu linafanana ngumi kama mkono, ndipo majibu yalipoonekana ya mvua kubwa sana, nyingi sana. Sasa nataka nikwambie, Yesu anasema usione shaka. Usione nini? Umeibiwa, umetapeliwa, forget about that. Sahau mambo yaliyopita. Ulishaibiwa ndio. Sasa kama ulishaibiwa unafanyaje? Si umeibiwa? Si umetapeliwa? Sasa uendelee kuwaza kwa pesa zile zilizopotea, mtu wako aliyekufa, unawaza hivyo hivyo vilivyo. Kuna watu wengi wanaishi kwenye maisha ya zamani na wanajicheleweshea kasi kubwa ya muujiza wao kuliko 4G. Kama uko hapa, nataka uanze kulitegemea jina la Yesu kwa siku hizi 7. Ile siku ya 7 kabla haijafika, kabla siku ya ngapi? Kuna kitu kinaitwa supernatural power au uncommon speed. Supernatural ni ulimwengu wa roho ambao Mungu anatawala, unafanya vitu vikubwa kwa ajili ya watu walioko ndani ya huo ufalme. Kama wewe umeandikishwa kwenye kitabu cha uzima na wewe unatawaliwa na ulimwengu wa roho ambao ni supernatural power, ambao unaweza ukafanya vitu vikubwa kwa ajili yako, basi na wewe kasi ya maisha yako itakuwa ni ya tofauti katika siku 7. Haleluya. Mimi sijapewa kufundisha habari ya ndoa au habari ya mahusiano. Najua sana kufundisha, lakini nataka nikuelezee nguvu zilizoko katika supernatural power iliyoko katika huyu Mungu ambaye amemfanya mtu kuwa mtu wake. Wewe ukishakuwa mtu wa Mungu ndani yako, hakuna uchawi, Wala uganga unaweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Hata kama leo watakuroga, hata kama leo watakuchimbia kaburi, hata kama leo wataweka kamba zenye miba, hazitaweza kukunasa. Maana kasi ya kwako sio kasi ya kawaida. Sisi watu wa Mungu ni watu wa ajabu sana. Lazima tuishi maisha ambayo ni terrible. Yaani mtu akikuangalia unavyoishi anakuona mtu wa kawaida, kumbe wewe sio mtu wa kawaida. Una kasi kubwa kuliko kawaida, maana unaye Mungu ndani yako ambaye si wa kawaida. Katika siku 7 zilizosalia kuna mambo ya ajabu yanaenda kutokea. Narudia tena, wewe unachotakiwa kufanya ni kulitegemea jina la Yesu. Kutegemea jina la wewe ukiamka unasema Yesu, wewe ndiye mkate wa uzima. Yesu, wewe ndiye maji ya uzima. Yesu, wewe ndiye chakula cha uzima. Wewe Yesu ndiye mti wa uzima. Yesu, wewe ndiye uzima wangu. Wewe ndio ulinipa uzima. Nitumaini jina la Yesu. Nitegemee jina la Yesu, utakuwa na kasi kuliko 5G, kuliko 4G. Nyewe wenye internet mnajua, ambao mnatumia zile simu za touch. Yaani ukifungua mtandao, ukifungua website yoyote, kwa sababu kuna kasi ya kukuletea vitu kwenye mtandao haraka. Sasa kama mtandao unaleta vitu unavisoma, sasa huko mtandao wa kiungu ambaye ni Yesu ndiye aliye na kasi aliyeko ndani yako, atakayesababisha vitu ambavyo wewe huwezi kuviona vitakuja katika ulimwengu wako kutoka kwenye supernatural uncommon speed itakuwa ndani yako. Haleluya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Pengine naongea hapa kama hamuelewi. Kama uelewi, nyosha mkono useme Baba, hapo mimi sijaelewa, ili nikufafanulie zaidi. Unajua unabii sio rahisi ukautafsiri kama unavyotaka. Wakati ninapotoa unabii hapa, mimi sizungumzi kwa mapenzi yangu, ninazungumza kila ambacho Mungu amesema kwa ajili yako, na lazima kionekane katika fumbo, sio katika uhalisia. Maanake ni kitu ambacho unatakiwa ukiamini. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Wewe amini kwamba inakwenda kutokea kasi ya ajabu. Basi wewe amini kwamba mimi niko tayari kuona muujiza, niko tayari. Uko tayari, si ndio? Siku hiyo tarehe 31 watu watakuwa wanacheza kama wenda wazimu hapa. Nakwambia hivi, watu watakuwa wanashangilia, wanacheza. Utajiuliza hawa nini kilichotokea? Sikiliza. Mungu hufanya kazi kwa sababu maalum. Mvua inanyesha kwa sababu maalum. Yesu amewatokea wanafunzi wake na wale watu wa Emau kwa kazi maalum, na akawaambia msiogope, msiwe na mashaka, ni mimi. Kama Yesu yuko hapa, wewe unachotakiwa kufanya wala sio kuomba sana. Wewe amini ni shujaa mwepesi aliyeko katikati yetu awezaye kuponya na kuokoa. Wewe ni nini kilichokusonga toka mwaka umeanza mpaka leo? Zimesaza siku 7. Umepitia mambo magumu sana, si ndio? Wengine mmefukuzwa kwenye nyumba, wengine mlikuwa hamna kodi, wengine mlikuwa hamna viwanja. Sasa hivi wengine mmejenga, mmehamia. Haleluya. Wengine mpaka leo nyumba hatujamaliza. Na sio kwamba hatukupata pesa. Unaweza kusema sasa Mwemezi anayefundisha mbona nyumba hajamaliza? Nataka nimalize. Kazi yoyote ambayo Mungu anaifanya ni kwa sababu maalum. Ukiona kitu kinakamilika ni kwa sababu ya kazi maalum. Asante Yesu kwa ajili ya watoto wako. Wamekuomba, umesikia. Wajua mahitaji yao, wajua uchache walionao, wajua mapungufu walionayo. Baba, ninaomba utende kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba kwenye maisha yetu. Nguvu ya udhihirisho itende kazi. Amen. Amen. Amen.